Kijana Omondi.
Mtazamo wa Dira ukifungua aya kwa kisanga chake mkuu wa maigizo nchini Eric Omondi, wanaazimio leo wamekita kambi moja kwa moja hadi kwenye bustani ya Jeevanjee mjini Nairobi kwa maombi maalum.
Kule kwa bunge tulienda tu kutetea haki ya Wakenya. Ndio walienda pale kufanya tu maandamano katika amani.
Kweli ni maombi maalum? Ni kinaya mtazamaji, viongozi wa Azimio wakigeuza ibada na kuishambulia serikali ya Kenya Kwanza.
Pale kule ndani wale waliunga mkono
Tujikumbusha kisa cha maombi ya mtoza ushuru na Mfarisayo katika andiko takatifu.
ule watu wanafanya maandamano hapo hapo katika
Wafuasi wa muungano huu waliisuta serikali ya Kenya Kwanza kwa kile wanachokidai ni ukoloni.
polisi.
Odinga aliitaka serikali kupitia mahakama kutupilia mbali kesi ya Eric Omondi na kumwacha huru, kwani ni haki ya Wakenya kuandamana. Hili ni baada ya Eric Omondi, msanii tajika hapa nchini, kuongoza maandamano mjini Nairobi kuelekea bungeni kuhusu kupanda kwa gharama maisha. Jambo lililopigiwa upatu kama kinyume na sheria na baadhi ya viongozi wa Azimio bungeni limetiliwa mkazo na kinara wa upinzani aliyeahidi kukabiliana na serikali.
Eric Omondi was tear gassed outside here. Kenyans are demonstrating everywhere, saying it is becoming unbearable to live in this country.
Aidha, waziri mkuu wa zamani alieleza bayana kwamba wakili wake Danstan Omari alitakiwa kuwasili mbele ya DCI kwa uchunguzi, alichokidai kama kumsumbua wakili huyu asiye na hatia.
Wachana na Matiang'i na wachana na Danstan Omari.
Alifichua kuwa ni udhalimu mno kwa serikali kumsumbua aliyekuwa waziri Fred Matiang'i na baadaye kugeuka. Isitoshe, Odinga aliendelea kuilaumu serikali ya Rais Ruto kwa kuwasuta vijana waliomuunga mkono katika mkutano wake kule Kisii.
Juzi tulikuwa kule Kisii, tukafanya mkutano wa amani kule Keroka, kule Keumbu, kule Kisii town. Keshoe wakatuma majambazi wakisindikizwa na polisi, wakaenda kupiga vijana wetu kule Kisii, kupiga na kuwalaumu na kuwajeruhi ati kwa sababu walikuja kwa mkutano wetu. Tunaambia hata mkitumia nguvu kiasi gani hamtaweza. Wakenya wanakuja for you. Kenyans are coming for you.
Odinga alisema ni jambo la fedheha kwa serikali ya Kenya kuwahujumu wazalendo huku nchi nyingine kama vile Marekani zikifanya maandamano na kulindwa na polisi. Emmanuel Wekesa, Mtazamo wa Dira.
Tuimbe haleluya, moto umewaka. Bwana Yesu asifiwe.